Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, umekubali kushuka katika mwanadamu Yesu Kristo ili ujidhihirishe katika maisha yetu ya hapa duniani. Umechagua njia ya mateso ili kudhihirisha ukuu wako, namna ya kutukomboa kutoka katika uovu wa maisha ya hapa duniani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba sasa tutambue jinsi ya kukuishia wewe, tuachane na unafiki katika maisha yetu, bali tuwe watu wa sala na toba ya kweli katika maisha yetu. Zungumza nasi sasa, maadamu mtumishi wako anasikia, katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuketi. Sasa Bwana Yesu anayo hotuba ndefu tunayoisoma katika Injili hii ya Mathayo, ambayo inaanza sura ya 5 mpaka sura ya 7, inayojulikana kama hotuba ya Bwana Yesu akiwa mlimani. Ukiisoma hotuba hii utaona Yesu alifundisha mambo mengi yaliyohusiana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu katika kufundisha, mojawapo alifundisha juu ya dhambi ya unafiki ambayo leo tunasikia sehemu yake. Lakini akizungumza juu ya dhambi ya unafiki, alijaribu kuionyesha dhambi hii katika mambo makuu matatu. Kwanza, alionyesha unafiki unaofanywa katika utoaji wa sadaka. Katika utoaji wa sadaka, Bwana Yesu alifundisha kuwa wapo watu wanaotoa vitu vyao au wanaotoa sadaka ya kusaidia watu maskini au wahitaji kwa lengo la kutaka kujionyesha, lengo likiwa waonekane na wasifiwe. Watu wa jinsi hiyo wanapata thawabu yao katika kusifiwa na watu, lakini mwisho wake wanaikosa thawabu ya Mungu ya uzima wa milele. Njia ya pili Bwana Yesu aliyoitumia kuonyesha unafiki unaofanywa na watu ni kupitia maombi. Hapa Yesu alionyesha kuwa watu walijifanya kuomba sala ndefu, kuwa kwa njia hiyo kwamba wanaweza kumshawishi Mungu awabariki au awatendee sawasawa kulinganisha na miungu walioiabudu ilivyofanya. Miungu walioiabudu yenyewe ilitoa baraka au thawabu kwa kujali urefu wa sala au maneno mazuri aliyoyatumia mwombaji. Na njia ya tatu Bwana Yesu aliyoitumia kuonyesha unafiki wa watu ni juu ya kufunga, kama tunavyotafakari sasa katika somo tulilolisoma na wengine kusikia. Tunapoangalia maisha ya Wayahudi, maisha yao ya Wayahudi hawa, kufunga kulikuwa ni sehemu ya maisha yao, ilikuwa ni desturi yao ya kawaida. Watu waliweza kuishi kwa muda fulani bila kula na bila kunywa kwa makusudi fulani, sio kwamba kufunga tu ili mradi, hapana.
Walifunga kutokula na kunywa kwa muda, kwa kipindi fulani, lakini wakiwa na makusudi maalum. Mtu aliweza kufunga kutokula kama njia ya kuonyesha toba yake, kama njia ya kumlilia Mungu, ama walifunga kama njia ya kuomboleza ikiwa lilitokea jambo katika jamii au katika maisha ya mtu, kama njia ya kuomboleza alifunga. Lakini pia watu wengine walifunga kama njia ya kuonyesha unyoofu wao kwa Mungu. Ukisoma Biblia utaona habari za watu fulani fulani waliofunga, lakini wako watu, si kwamba wote walifunga wakiwa na maana ya kweli ya kukutana na Mungu, bali wako waliofunga kwa unafiki. Watu waliofunga kwa unafiki, wao walionyesha ishara ya nje tu, kama vile kukunja nyuso zao, ndivyo neno limetuambia, kama kujifanya wenye huzuni siku nzima, lakini wakiwa si wenye toba ya moyo, walijifanya tu. Kwa lugha nyingine niseme, walikuwa ni waigizaji, wanaigiza jinsi wasivyo. Walipenda kwa kweli waonekane na watu, wakifikiri ndipo wangeheshimiwa na kusifiwa na watu kuwa wao ni wacha Mungu kweli kweli, lakini kumbe ukawa ni unafiki. Ndugu zangu, leo tunapoianza jira hili la Kwaresima, tunaonywa kabisa mapema tusiwe kama wanafiki wafanyavyo. Yesu amesema mfungapo msiwe kama wanafiki. Kwa hiyo Yesu anatuonya mapema, bali anatutaka tuwe wenye toba ya kweli ya kumrudia Mungu kila mara. Tunatakiwa tuachane na tabia za kinafiki za kupenda kujionyesha au kujipendekeza pendekeza kwa watu ili wapate kutusifia. Katika habari ya kufunga au kule kujizuia kutokula kwa muda fulani au kutokunywa kwa muda fulani au kujizuia kitu fulani unachokipenda katika maisha yako ya ufuasi, wakati mwingine kunatusaidia kujiweka katika utiifu wa kumtumikia Mungu vizuri. Mtume Paulo anatuelekeza vizuri kwamba anautiisha mwili ili apate kumtumikia Mungu, si kwa kufuata mapenzi yake au mapenzi ya mwili, bali anauweka mwili wake uwe katika nidhamu fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kule kujinyima au kujitenga na mambo fulani katika maisha yako, wakati mwingine vina nafasi ya kutuweka vizuri ili tuone namna ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu zaidi.